Anataka toba. Mungu anakuamuru utubu, kwa sababu kuna siku mimi na wewe tutaondoka katika ulimwengu huu. Waebrania 9:27, kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja, kufa mara moja, baada ya kufa akabili hukumu. Mungu anasema mimi na wewe tumewekewa kufa mara moja, na baada ya kufa tuhukumiwe. Utahukumiwa, nitahukumiwa baada ya kufa. Inamaanisha nini? Inamaanisha mimi na wewe tumewekwa mahali pa utelezi. Duniani ni mahali pa utelezi, wakati wowote unateleza. Kwa nini? Tumewekewa kufa mara moja. Kitabu cha Ayubu, samani, Zaburi, kitabu cha Zaburi 73 mstari wa 18, Mungu anasema hakika umewaweka mahali kwa utelezi, hakika umewaweka mahali kwa utelezi. Umewekwa, nimewekwa mahali kwa utelezi. Zaburi ya 53, Zaburi ya 70, Zaburi 73 mstari wake ni wa 18. Duniani ni mahali kwa utelezi. Wangapi wamekufa, wameteleza, wakielekea wapi? Wengi ambao hawajatubu, hawajamwamini Yesu, wanateleza wakielekea kwa ziwa la moto, ziwa la moto. Chunga sana maisha ya uchafu. Mungu anataka toba, Mungu anataka toba na imani kwa Yesu Kristo, uepukane na kuteleza kuingia kwa ziwa la moto. Ufunuo 21:8, Mungu anaongea kuhusiana na waoga, wasioamini, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu pamoja na waongo wote. Mahali pao ni katika lile ziwa, ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Kuna ziwa la moto, kuna ziwa la moto. Na mimi na wewe tumesimama mahali kwa utelezi. Wakati wowote, saa yoyote unateleza, unateleza mautini, unateleza mautini, na ni hivyo milele na milele jehanamu. Tufanye nini? Tufanye nini? Ezekieli 18:30, Ezekieli 18:30, nitawahukumu, nitawahukumu e nyumba ya Israeli, kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, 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 geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Mungu anataka toba, Mungu anataka toba na imani kwa Yesu Kristo. Yesu alimwaga damu ili dhambi zangu na zako zioshwe, ili usiteleze ukielekea jehanamu, usiteleze ukielekea mautini, milele na milele ukiteketea. Yesu alimwaga damu. Mathayo 26, Mathayo 26:28, Hii ndiyo damu yangu ya agano, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Yesu alimwaga damu, Yesu alimwaga damu. Mungu anakuita kwa toba na imani ili uepuke utelezi wa ziwa la moto.